Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, simamia wewe sio kitinda mimba. Simamia wewe sio kitinda mimba. Naomba mwambie rafiki yako aliyo karibu, simamia wewe sio kitinda mimba. Katika maisha unaweza ukawa kitinda mimba kibiolojia, katika familia wewe ni kitinda mimba, lakini hakuna kitinda mimba katika jamii, maana kuna mwingine anakuja nyuma yako. Tumesikia katika Injili ya leo mfano wa karani mjanja, muhuni, tapeli, lakini baadaye anasifiwa si kwa ujanja wake, bali kwa namna anavyolikabili tatizo. Usimamizi ni tendo la kusimamia. Kusimamia ni kuhakikisha utekelezaji wa jambo unafanyika au jambo linafanyika. Luka sura 16 mstari wa kwanza tumesikia tajiri fulani alikuwa na karani, naye alichongewa kwake kwamba anatapanya mali zake. Ina maana akusimamia vizuri mali. Utajiri wa dunia umeweka mikononi mwetu ili tusimamie. Ni kwa mfano, ukiwa hotelini unakula, unatumia kijiko, unatumia uma, unatumia sahani, unatumia bakuli. Ukimaliza kula unaviacha. Wewe sio kitinda mimba, atakuja mwingine kuvitumia. Wewe umevitumia tu, sio kitinda mimba, kuna mwingine atakuja kuvitumia. Umerithi shamba ni la ukoo, la babu na babu, ukalitumia. Ukiaga dunia atalitumia mwanawe, mwana wako akiaga dunia atalitumia mjukuu. Kumbe wewe unasimamia. Chuo kikuu, mwanafunzi anapomaliza chuo kikuu lazima ajaze fomu inaitwa clearance form ya kuonyesha kwamba hadaiwi. Kiti chumbani kipo, meza chumbani ipo, kitanda alichokikuta kipo, kabati ipo na vipo katika hali nzuri. Kwa hiyo wanasema sasa tunakuruhusu, tunakukiria, tunakusafisha, ulisimamia vizuri vitu. Kwa hiyo na mali ya dunia tumepewa ili kuisimamia. Mwenye mali ni Mwenyezi Mungu. Naomba mwambie jirani yako, mwenye mali ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiwe na choyo, hii ni mali ya dunia umepewa kuisimamia. Lakini mstari wa pili, Luka sura ya 16, tunaambiwa akamwita akamwambia, je, nasikia nini juu yako? Toa hesabu ya ukarani wako, kwa maana huwezi kuwa karani tena. Kwa hiyo aliteleza, lakini kuteleza si kuanguka, alitenda kosa. Mate ni mate, hata akitema mkubwa uwezo ukayaita mvua. Kwa hiyo alitenda kosa. Kitendawili, kila napoenda tuko pamoja. Naomba jibu. Kivuli, kitendawili, kila ninachofanya, kwa nini unaniiga? Jibu, kivuli. Kitendawili, namkimbiza lakini simpati. Kivuli, kitendawili, nikiingia kwenye nyumba anapotea, nikitoka kwenye nyumba anaonekana. Kivuli, kitendawili, nina kondoo wangu, nimeenda naye mnadani, nimerudi naye. Kivuli. Kivuli ni udhaifu. Kila unapoenda mko pamoja, kivuli. Na huyu alikuwa na udhaifu. Tatu, karani huyu akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ataniachisha kazi ya ukarani, kulima siwezi, kuomba naona aibu, naona. Sasa kuna tatizo la kufukuzwa kazi, ameliona, amelikubali na analikabili. Inatufundisha katika maisha kuliona tatizo, kuiona kasoro, kuona udhaifu. Ukisha uona ukubali, ukisha kubali ukabili.
Kuna baba mmoja alikuwa anakula maembe, alikuwa amewasha taa usiku, akakata embe la kwanza akaona lina wadudu, akalitupa. Akakata la pili lina wadudu, akalitupa. La tatu sasa ana njaa, akaona hili nitalikata, lakini nitafumba macho nile. Nitafumba macho nile. Yaani kuna tatizo ambalo unalifumbia macho katika maisha. Ni kama mtazamo wa mbuni. Mbuni anaficha kichwa kwenye mchanga, lakini kiwiliwili chote kiko nje. Lazima tatizo ulione, lazima tatizo ulikubali, ulioni ni lako, lakini lazima ulikabili. Katika aya ya 4 tunasikia anasema, najua la kufanya ili baada ya kutolewa katika ukarani, katika uwakili, wanipokee nyumbani kwao. Kwa hiyo alijua thamani ya mahusiano. Ninahitaji watu kutoboa, nahitaji watu kutoka katika maisha, tunahitaji watu, ndege, viota, watu, mahusiano. Ili upige hatua katika maisha unahitaji watu, unahitaji waombezi, unahitaji watu wa kutia moyo, unahitaji washerekeaji, unahitaji